Akaomba, ya Rabbi, hija hii ya babangu namhijia, mjalie mjako yule, nikitoka hapa au nikimaliza dua hii kule wanasali na atasali. Na Mwenyezi Mungu akaomba, haya baba, nishakuhijia sasa, kama ulikuwa usali usali, pengine ile hija uliomuhijia ile ndio sababu ya yeye kusali na kufutiwa madhambi yake yote. Uislamu mwepesi sana, lakini ufate unavyotakiwa. Sasa unaweza ukasema kenda kuhijiwa, lakini sasa ndio pengine ile hija ndio imefanya asali sasa, na pengine ndio atakuwa mcha Mungu zaidi. Na sisi alhamdulillah, sisi watu wa Unguja hapa, wewe mjijione jitu jandazimu na nini hii anafanya mambo maasi, usimkatae, wapo tunawaona. Wallahi huwezi ukaamini, ukishafika umri wallahi utamwona msikitini na tasbihi, utasema huyu alikuwa akifanya hivi hivi, ndio wakati ule ujana, akarudi kwa Mola wake. Alafu utasema hey, huyu atakubaliwa toba yake huyu, mambo aliyofanya.